Kadhalika, taasisi za serikali nazo zilipata wasaa kushiriki maadhimisho hayo na kuwafikia wakulima na kujinasibu kwa shughuli mbalimbali wanazozifanya.
Naitwa Dr. Sibawei Mwango, ni mratibu wa utafiti wa udongo kitaifa kutoka katika kituo cha utafiti TARI Mlingano. Tuko hapa katika maadhimisho haya ya siku ya mbolea duniani, na katika maonesho haya basi kama TARI tumekuja na miongozo mbalimbali ya matumizi sahihi ya mbolea, na hapa tumewaletea wakulima wetu na wadau mbalimbali miongozo mbalimbali. Kwa mfano tumewaletea app ambazo wanaweza wakazipakua kwenye simu zao, na app hii inajulikana kwa Fertilizer Optimizer, ambayo mkulima au mdau yoyote anaweza akaipakua kwenye simu yake, kwa wale wenye simu janja, ambayo app hii inaweza kuwasaidia kuwaongoza namna sahihi ya matumizi ya mbolea. Lakini licha ya hiyo app, kwa wale ambao hawana simu janja, basi tumeirahisisha hiyo app, tumeiweka katika njia ya karatasi, na hizo karatasi ziko hapa ambazo nazo vile vile zinaelekeza matumizi sahihi ya mbolea. Lakini licha ya miongozo hiyo, tumekuja na ramani ambayo nayo inaonyesha afya ya udongo na matumizi sahihi ya mbolea, na ramani hizi zinapatikana katika website yetu ya TARI. Lakini pamoja na hivyo, kwa sababu hizo zote ni nyenzo ambazo zitamsaidia mkulima kwa ujumla, ni nyenzo za ujumla, lakini tunawasisitiza wakulima waweze kupima udongo wao katika maabara zetu, ambapo maabara kuu ya udongo iko TARI Mlingano kule Tanga, lakini pia kuna maabara ndogo ndogo ambayo moja iko Uyole Mbeya, mkulima pia anaweza kuitumia. Lakini pia tuna maabara iko kule Arusha, maabara ya Seliani, TARI Seliani, wakulima wetu pia wanaweza kuitumia maabara hiyo. Lakini tuna maabara nyingine ya kupima udongo ipo Ukiriguru kule Mwanza, wakulima pia wanaweza kuitumia maabara hiyo kuweza kupima afya ya udongo na kuweza kuelekezwa matumizi sahihi ya mbolea. Tunasema tupime afya ya udongo kwa sababu kama tatu hivi muhimu. Tukumbuke kwamba kama unajenga nyumba yako, kitu cha kwanza kabisa muhimu ni kuhakikisha msingi ule umeimarika. Na vivyo hivyo katika kilimo, msingi mkubwa wa kilimo ni afya ya udongo na matumizi ya mbolea. Tukumbuke utakapokosea sehemu eneo hilo, basi mustakabali wa shamba lako au mazao yako yote unaweza ukaharibika. Niwakumbushe kwamba sasa hivi kilimo ni biashara na watu wengi tunaenda kukopa pesa kwenye vyombo mbalimbali vya fedha na huko na tunakopa pesa ili tuwekeze kwenye kilimo. Sasa tuwekeze katika zile kanuni zilizo sahihi kuanzia mwanzo, tusikosee. Tusikosee. Hakikisha kwamba umechukua mkopo wako, basi kabla ya kuingiza fedha zako kwenye kilimo hakikisha umepima afya ya udongo.